Ametoka Zimbabwe na tumeonania hapa hapa, umeona anachosema kwamba Afrika Kusini wanaiga Tanzania na nchi zingine wanapambana waige Tanzania. Hivyo hivyo na kwenye miundombinu mingine. Hili ni jambo ambalo Watanzania wote tunatakiwa, jambo la miundombinu tuilinde kwa wivu mkubwa. Sisi tunaweza tukaona hapa, wapo wanaoiona Tanzania pale. Wanaona na rasilimali, wanaona na miundombinu inayojengwa, wanaiona Tanzania pale juu. Na wanauona ushindani wa kibiashara. Na hili wala sio siri. Reli ikishakamilika hii ya kusini, ya kati na ya kaskazini, na bandari ya kati, ya kusini na ya kaskazini, ni kweli na uboreshaji huu ni kweli, wapo wanaokosa usingizi. Hii hata sio siri, wapo wanakosa usingizi. Na kibiashara wapo ambao wanatamani hii lisifanyike. Watanzania tuamke, wapo ambao wanaona hii litakuwa jambo lisiloshindanika. Hawa hawatakuwa washindani wetu tena kibiashara. Wewe una reli ya kisasa ya SGR, umepunguza masaa ya kushusha mzigo, umekuwa na magati ya kushusha mzigo kwa meli kubwa yeyote iwezayo ile. Alafu umeunganisha maziwa yako yote yanayokwenda na nchi jirani, mizigo inaweza ikapita bila kushushwa, inapita na kontena lake. Nani atashindana nawe? Una ziada ya umeme. Katika miaka 5 Dr. Samia ameweka zinaongezeka megawatts zingine kwenda mpaka 8,000. Wenzenu wanaona hayo. Haya yote njia rahisi sana ya kuyakwamisha ni nchi kutokuwa na amani. Huwezi kuongeza ndege kwenye nchi ambayo haina amani. Huwezi ukajenga reli kwenye nchi ambayo haina amani. Huwezi ukajenga bandari, huwezi ukaongeza magati ya bandari kwenye nchi isiyo na amani. Huwezi kujenga reli mpya kwenye nchi isiyo na amani. Wanajua. Na wanajua uwezo wa kujenga. Siku si nyingi Tanzania hatutategemea bakuli. Tunaenda kuanza mradi wa LNG, tunaenda mradi wa makaa ya mawe kuanza, tunaenda mradi wa critical minerals, madini adhimu yasiyopatikana nchi zingine. Tanzania si nchi maskini, nchi tajiri, wanajua. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri, katika kumalizia nilisema nitumie jukwaa hili pia kuwakumbusha Watanzania wajibu huo, kuwakumbusha wajibu huo na kuwakumbusha kuwa Mungu ametupa nchi nzuri Tanzania, tuilinde Tanzania na rasilimali zake na miundombinu ambayo tumeijenga kwa kujinyima sana. Rais wetu ametoa uongozi katika kushughulikia mambo yanayohusu masuala yetu na ametoa uongozi katika kuhakikisha masuala haya tunayatekeleza kwa kasi kubwa zaidi. Kwa hiyo wageni waalikwa, mabibi na mabwana, narudia tena kuwapongeza wote mlioshiriki katika maadhimisho haya muhimu sana kwa taifa letu. Na baada ya kusema haya yote, ninatamka sasa kwamba maadhimisho ya Wiki ya Usafiri Endelevu Ardhini ya mwaka 2025 yamefunguliwa rasmi. Mungu ibariki Tanzania, Mungu ibariki Afrika. Asanteni kwa kunisikiliza.